Hii ni safari ya kihistoria, exclusive ya kihistoria kutokea Sinza Mori jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Global TV, mpaka Dodoma, mji mkuu wa Tanzania. Ikafungwa safari mpaka Mvumi, kijijini kwa Mzee Malecela, na hapa tukashuhudia utamaduni wa ukoo wa kina Mzee Malecela wakiwaenzi ndugu zao waliotangulia mbele za haki. Bado tukarudi tena mpaka jijini Dodoma, na hapa ndio nyumbani kwa Mzee Malecela, mwanzilishi wa viti maalum bungeni, Waziri Mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana John Malecela. Ni Zalia Ntabu ya Njaa na Mo Telu.
Kwanza namkumbuka kwa uchungu sana kwamba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Mimi ni mmoja wapo wa wale wanaofikiri kwa nini Mungu alituchukulia Magufuli mapema mno. Ametuachia vitu ambavyo Watanzania tukivikumbuka vizuri kila mara tutaona kwamba huyu mtu. Mimi safari yangu ya elimu nilianzia kwanza Mvumi. Waliokuwa na dini ya Kiislamu au wengine hawana dini walikwenda shule ya Tabora. Naona nikiwaambia sasa hivi nikisema heri ya mwaka mpya bado mpya. Tangu wakati huo mambo mengi yamesemwa. Kina mama wanasema sisi hatutaki viti vya kupewa bure. Mwaka 63 niliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kama kuna jambo kubwa ambalo Mwalimu wakati huo alikuwa analisisitiza ni kwamba maendeleo ya Tanzania yataletwa na Watanzania wenyewe.
Ni habari tu za kimitandao, sio kweli, ni habari tu za kimitandao, ila hali halisi ni kwamba huku familia wengi wapo wamezikwa huku.
Kule tulikompeleka William kwenda kumzika, already nilikuwa na watoto wangu wanne ambao nimezika kule kule.
Global Exclusive.
Na hapa tupo nyumbani kwake Kilimani Uzunguni kuja kuzungumza naye mawili matatu. Mimi nafahamu vijana wengi ambao wamezaliwa sasa hawamfahamu vizuri Mzee Malecela. Global TV leo tunazungumza na Mzee Malecela live hapa nyumbani kwake. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera ninaye Motelu. Na hapa tayari tupo kabisa vizuri kwa ajili ya kuzungumza na Mzee John Samuel Malecela. Leo tumekuja kukutembelea. Ni kwa muda mrefu sana hujazungumza na watu wakakuona Mzee Malecela. Una vingi vya kuzungumza, lakini kikubwa ambacho sisi kimetuleta hapa, tunataka kuijua safari yako ya elimu. Ulisoma mpaka darasa la ngapi na ulisoma wapi?
Kwanza na mimi niungane na wewe kuwasalimia wateja wako wanaokusikiliza na kusema kama Watanzania wenzangu nawatakia kila la heri. Naona nikiwaambia sasa hivi nikisema heri ya mwaka mpya bado mpya. Tukishapita Juni ndio umeanza kuzeeka. Mimi safari yangu ya elimu nilianzia kwanza Mvumi, ambako ulikuwa jana na uliona shule ya msingi. Nilipotoka shule ya msingi hapo wakati huo zamani, nimesoma shule ya msingi kuanzia mwaka 40 mpaka mwaka 46. Tulikuwa tunasoma kwanza nasare na pale Mvumi tulipata bahati, tulikuwa na shule ya wasichana pale Mvumi, na hawa wasichana wengi wao walikuwa wanasoma shule ya elimu ya kawaida, baadaye wanakuwa walimu na wanakuja kutufundisha kwenye shule yetu. Kutoka darasa la Mvumi nilipomaliza darasa la 4 nikaenda Dodoma. Dodoma wakati huo kulikuwa na shule ambayo ilikuwa imeanzishwa na makanisa mbalimbali kama Waanglikana, Waluteri, wa Moravian, wa UMCA, na ilikuwa ikiitwa Alliance Secondary School Dodoma, ambayo sasa imekuwa chuo kikuu cha St. John's University Dodoma. Basi pale nilipata elimu yangu kutoka mwaka 47 mpaka mwaka 52, na nikaanza darasa la 5 na nikamalizia darasa la 10 la wakati huo. Nadhani ukilinganisha na sasa, sasa ndio wanaita form 2. Ilikuwa darasa la 10. Ilikuwa ukitoka pale kwa sababu ilikuwa bado ni wakati wa ukoloni, zikaweko, kukawa na mgawanyiko. Wakatoliki walikwenda Pugu ambako ndiko kulikuwa na shule ya darasa la 11 na 12. Waanglikana, yani Protestants wote wakaja Minaki ambako ndiko kulikuwa na shule ya darasa la 11 na 12. Na wale waliokuwa na dini ya Kiislamu au wengine hawana dini walikwenda shule ya Tabora ambako pia kulikuwa na darasa la 10, la 11 na 12. Baada ya hapo nilimaliza darasa la 12 mwaka 52. Mwaka 53 nikaenda India kusomea degree ya Bachelor of Commerce nikiwa nimepewa scholarship na serikali ya India. Mwaka 59 nikamaliza Bachelor of Commerce India, nikarudi Tanzania. Niliporudi Tanzania mwaka 51, mwaka 61 ndio nikaingia kwenye upande wa serikali ya Tanzania kama ndio district officer, na kazi hiyo nilianzia Tukuyu. Toka Tukuyu nikaenda Mbeya, toka Mbeya nikaenda Mbozi, toka Mbozi nikarudi tena nikapata scholarship ya kwenda Uingereza, kwenda Cambridge University. Kama ujuavyo, kwa kweli Cambridge University ni chuo chenye hadhi ya juu sana, kwamba nadhani mwaka juzi kilifikisha mwaka wa 800, mwaka wa 800 tangu kianzishwe. Basi na kule nilichukua finance, nilichukua mambo ya fedha na mambo ya uendeshaji wa shughuli, yani administration, finance and administration. Kwa hiyo safari yangu ya masomo kama ndiyo hiyo iliishia Cambridge.
Sawa, hongera sana Mzee Malecela. Kwenye siasa, tuje kwenye siasa. Nani alikuconvince au nani alikuona kwamba unafiti kwenye siasa?
Kwenye siasa nikwambie kweli, mimi nilikuwa ni mtu ambaye anapenda siasa tangu mwanzo. Hata nilipokuwa shuleni mimi nilikuwa ni supporter, ni mshiriki wa siasa sana. Ni kweli kwa wakati huo kama wanafunzi tulikuwa haturuhusiwi kuwa na kadi, lakini nilipokwenda kwenye utumishi wa serikali baada ya kumaliza Cambridge, ndipo nikaona kwamba hata kama niko serikalini lakini niwe na kadi yangu ya tano. Kwa hiyo nikawa na kadi ya tano, lakini siasa Hakuna aliyenishawishi, ni mimi mwenyewe niliona umuhimu. Hata wakati niko shule sikuona kwa nini sisi wa Tanzania tuendelee kutawaliwa na wakoloni. Kwa hiyo nilikuwa katika kikundi kile kinachosema wakoloni, nendeni mtuachie mambo yetu. Kama ni kukosea tukosee wenyewe. After all, sina wao mengi waliyafanya ambayo yalikuwa ni makosa. Kwa hiyo mimi siasa ilikuwa ni kitu kilichokuwa katika moyo wangu tangu ujana.
Sawa. Mzee Malecela, katika familia ya baba na mama, wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi nilikuwa ni mtoto wa 12. Kulikuwa na dada yangu marehemu sasa ambaye ndio alikuwa wa mwisho. Tulikuwa watoto 13 kuzaliwa kutoka kwa baba na mama, baba mmoja mama mmoja. Lakini sasa hivi wenzetu wote wametangulia mbele ya haki, tumebaki mimi na dada yangu Hefsi ambaye yuko hapa. Yeye ni mkubwa kwangu, ana miaka kama 95. Kwa hiyo ndio hivyo, tulikuwa 13. Wenzetu wengine wote wametangulia mbele ya haki na tumebaki wawili.
Pole sana. Katika kushiriki kwako katika siasa serikalini, umeshawahi kutumikia vyeo vingapi?
Kwanza nikwambie katika kushiriki kwenye siasa, mwaka 63 niliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza na serikali ya Mwalimu Kambarage Nyerere. Sasa wakati ule ilikuwa ukishakuwa mkuu wa mkoa, kwa sababu tulikuwa na chama kimoja cha TANU, automatically ulikuwa ni katibu wa chama cha TANU mkoa. Kwa hiyo kwa wakati huo nikawa katibu wa chama wa mkoa na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ndiyo.
Na vyeo vingine ambavyo umewahi kutumikia?
Vyeo vingine ambavyo nimetumikia katika chama, niliteuliwa kuwa waziri katika wizara mbalimbali. Wizara ya Kilimo, Wizara ya Madini, Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi, Wizara ya Madini na Wizara ya Mambo ya Nje. Hizi ndizo wizara ambazo nimezitumikia in one way or another. Lakini mwaka 90 nikateuliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakati huo huo ndio tulikuwa na utaratibu kwamba kama rais anatoka Zanzibar, basi makamu wake makamu wa rais atatoka bara. Kwa hiyo ndio nikawa automatically alipokuwa Mwinyi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ndio nikawa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipokuwa waziri mkuu, ndio baadaye wakati wetu tukaona umuhimu. Wakati wowote huo tulikuwa na chama kimoja tu, lakini katika Afrika na katika ulimwengu Likaja wimbi tu la kusema chama kimoja hakifai na nini. Sasa sisi Tanzania tukaunda tume, na tume hiyo tuliiunda chini ya aliyekuwa jaji wakati huo, sasa hivi ni marehemu, akiitwa Nyalali. Na Nyalali serikali ilimtuma aende Tanzania yote, na alitaka kwenda wapi, India wapi, kuona system za wenzetu. Tulimruhusu aende aone, je, wa Tanzania bado kweli wanataka tuendelee na chama kimoja au wanataka tuwe na vyama vingi? Jaji Nyalali alipokwenda, alikwenda sehemu mbalimbali, alituletea mapendekezo. Hii ilikuwa ni mwaka 92. Alituletea mapendekezo, yalikuwa mengi, lakini sisi tulichotaka kikubwa ni kwamba Watanzania wanasema nini? Wanataka tuwe na chama kimoja, tuendelee na chama kimoja au tuwe na vyama vingi. Lakini alipoleta ripoti yake Nyalali alisema kwamba katika watu walio wa interview 80% walitaka tuendelee na chama kimoja. 20% walisema wanataka tuwe na vyama vingi. Lakini hata hivyo na hao 20% walisema ingawaje wanataka vyama vingi, lakini kwa sasa hivi wao ni wanatano na wataendelea kuwa wanatano. Sasa serikalini ilipokuja tukaona kwamba hapana, lazima tulete vyama vingi, kwa sababu tuliona tuking'ang'ania habari ya chama kimoja tutapata matatizo tu mbele ya safari. Na kama mfano hivi tulitaka mchezo wa siasa uwe mezani na tuondoe michezo ya uvunguni, maanake hatuione vizuri. Basi ndio tukaamua kwamba ingawaje tume ya Nyalali ilipendekeza 80% tuwe na chama kimoja, lakini tukasema hapana, tuwe na vyama vingi. Kwa hiyo mwaka 92 tuliamua kuwa na vyama vingi na tukaruhusu vyama kuandikishwa. Sasa nikwambie, viliandikishwa vyama vingi, lakini kwa wakati ule chama kilichojitokeza kama ni chama cha upinzani kilikuwa ni nimesahau jina lake, lakini ukilitafuta utaliona. Mimi nikaendelea kuwa chama cha tano. Na wakati huo ndio nikachaguliwa kuwa makamu wa mwenyekiti wa chama tawala. Na utakumbuka mwaka 77 ndipo tulipounganisha vyama, chama cha tano na chama cha Afro Shirazi, ndio tukaunda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia mwaka 92 mimi niliteuliwa kuwa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo ambacho niliendelea nacho mpaka mwaka 2007. Kwa hiyo nilikuwa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 15. Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo, kwa kweli ninaweza kusema niliweza kuijua nchi yangu kisiasa na kuendelea kuhakikisha kwamba katika vyama vingi kwanza tunaviruhusu vifanye kazi, na pili Tuone kwamba umoja wa Watanzania unaendelea kuwepo. Labda kitu kimoja ambacho huwa nakumbuka sana ni cha habari ya kina mama. Tulipofanya uchaguzi wa bunge wa vyama vingi, kitu kimoja kilinishtua sana. Wakati tukiwa chama kimoja tulikuwa na kina mama 30 kwenye bunge wa kuchaguliwa, lakini tulipokuja kufanya uchaguzi ni 8 tu ndio waliochaguliwa. Sasa mimi kama waziri mkuu nikaona kwamba kwa kweli hii si sawa, lazima tuongeze uwakilishi wa kina mama. Na serikali tukatafuta njia ya namna ya kuongeza hiyo. Ndio nikaleta swala la viti maalum. Sasa viti maalum vikaongeza namba kubwa ya kina mama ambayo ili mimi nikaridhika kwamba at least tukilinganisha na wakati tukiwa chama kimoja na sasa vyama vingi itakuwa ni vizuri. Tangu wakati huo mambo mengi yamesemwa. Kina mama wanasema sisi hatutaki viti vya kupewa bure. Mimi jibu langu kwao si wakatali, kwa sababu mimi kwa wakati huo na serikali ya Chama cha Mapinduzi tulifikiri ndio njia bora tu ya kuongeza viti, kuwaongeza wanawake katika bunge. Lakini kama wakina mama au serikali ya sasa ikileta mpango mwingine wa kuondoa ule utaratibu huu tulioweka wa viti maalum, wakaleta utaratibu mwingine ambao utahakikisha kwamba angalau sehemu kubwa ya kina mama wanakuweko bungeni na walete. Kwa hiyo kwa wakati huo sisi tulifikiria kuweka viti maalum ndio ilikuwa njia fupi, bora na ya kidemokrasia, kwa sababu akina mama hatuwaleti kwa kuwataja majina tu fulani fulani, hapana. Wanakwenda wanapitia kwenye kura na ndio wanakuja kuwa wabunge wa viti maalum. Kwa kweli kwa upande wangu, kwa uzoefu wa siasa ndio huo ambao nilikuwa nao, kwamba chama changu nimekitumikia na ninafurahi, na sisemi kwa majivuno, lakini nashukuru kwamba nimetumikia nchi yangu kwa upande wa serikali na kwa upande wa chama mpaka mwaka 2007 ambapo nilifikia mwisho au kusema kustaafu kwa siasa, kustaafu kwa upande wa serikali.
Sawa, hongera sana Mzee Malecela. Na kikubwa ambacho hapa na mimi nimejua ni kwa sifahamu kwamba wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wa viti maalum. Hongera sana, na mpaka sasa hivi viti maalum vinafanya vizuri bungeni hasa kwa upande wa wanawake. Hongera sana Mzee Malecela. Nilikuwa na umezungumza vitu vingi sana hapa kuhusiana na nafasi ambazo umewahi kuzitumikia. Ushaikuwa waziri mkuu, ushaikuwa waziri wa madini na sehemu tofauti tofauti. Katika hizi nafasi zote ambazo umewahi kuzitumikia, ipi ilikuwa ngumu kwako? Makamu wa rais, waziri mkuu au waziri tu wa kawaida? Na ilikuwa kwako wewe nafasi ngumu, lakini pamoja ulikuwa ni mzoefu?
Kwa kweli mimi ningeweza kusema hivi, zote tu hizi zilikuwa ni kama challenge, tutumie lugha ya kigeni, Kwa sababu kila wakati ilikuwa ni lazima ulete kitu kipya kwa wananchi ambacho kinawaletea maendeleo. Lazima niseme kweli, wakati wetu ilikuwa shida sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hali ya uchumi wa Tanzania ilikuwa bado chini. Sasa hata uwe na fikira kubwa za kutaka kujenga hiki, kuleta maendeleo upande wa elimu, upande wa afya, kitu ambacho kilikuwa kinatuwekea kama kizingiti ilikuwa ni upande wa uchumi, kwamba uchumi wetu ulikuwa bado haujaendelea. Kwa hiyo na mapato ya serikali hayakuwa makubwa sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa upande wangu, mara nyingine nilijiona kama naumia moyoni kwamba unataka kuleta kitu lakini hali ya uchumi hairuhusu. Kwa hiyo ni lazima urudi nyuma tena kuharakisha swala la uchumi ili uweze kupata uchumi ulio bora na mapato ya serikali yakaongezeka.
Miongoni mwa mzee ambaye umeshiriki vitu vingi serikalini na kufanya kazi kwa ukaribu kabisa na marehemu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kitu gani ukikaga unamkumbuka, unafikiria, unamuwaza na unasema labda angekuwepo mpaka leo, labda kungefanyika kitu fulani?
Mimi ninamkumbuka sana Mwalimu kwanza kama ni mtu ambaye alikuwa hana makuu. Kweli Mwalimu alikuwa hana makuu, na ukitaka kuona, ninayo picha pale inaonyesha alikuwa kwenye kijiji cha Chamwino na mwenyekiti wa wakati huo akiitwa Lobina. Sasa unaweza kuona hata kuvaa kwake ni very simple. Na Mwalimu nyakati hizo marais wote walikuwa wanaitwa mtukufu, mtukufu, mtukufu. Yeye akakataa kabisa, akasema hataki kuitwa mtukufu kwa sababu profession, kazi yake ilikuwa ni ualimu, aendelee kuitwa mwalimu hadi ndio jina likawa la kiserikali, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi makuu. Na kitu kingine, Mwalimu alikuwa ni mtu anayependa kweli maendeleo, kwa sababu utaona hata tulipopata uhuru tu akasema uhuru na kazi, kwa sababu alitaka Watanzania kila mara wajue kuwa watu watakaohusika na maendeleo ya nchi ya Tanzania ni Watanzania wenyewe. Ndio sababu utaona wakati huo shule nyingi sana za msingi zilijengwa kwa kujitolea. Zahanati nyingi katika vijiji, katika kata zilijengwa kwa kujitolea. Na ndiyo sababu mara nyingine ukienda ukakuta shule ya msingi ya zamani unashangaa iko, unaona kama majengo yake ni hali ya chini kidogo, lakini ni kwa sababu yalijengwa na wananchi wenyewe kwa njia ya kujitolea. Kwa hiyo kama kuna jambo kubwa ambalo Mwalimu wakati huo alikuwa analisisitiza ni kwamba maendeleo ya Tanzania yataletwa na Watanzania wenyewe, na ndiyo sababu alikuwa anataka sisi kama serikali tuwahimize wananchi namna ya kufanya mambo kujiletea maendeleo.
Mzee, nafikiri pia utakuwa umebahatika kukutana au kufanya naye kazi kwa ukaribu hayati John Magufuli. Labda kwa ufupi unaweza kumzungumziaje?
Mimi naweza kumzungumzia Magufuli Kwanza namkumbuka kwa uchungu sana kwamba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, kwa sababu mimi ni mmojawapo wa wale wanaofikiri kwa nini Mungu alituchukulia Magufuli mapema mno, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kama angeweza kuendelea na nchi hii kwa miaka 10 angetuletea maendeleo makubwa sana, kwa sababu hata sasa ametuachia vitu ambavyo Watanzania tukivikumbuka vizuri kila mara tutaona kwamba huyu mtu hata kama Mungu alitupa kwa miaka michache, lakini mambo aliyoyafanya yalikuwa ni mambo makubwa makubwa. Magufuli ndio ameanzisha swala la treni mwendo kasi, gari la moshi. Zamani tukiita gari la moshi, lakini siku hizi tunaita treni mwendo kasi. Hiki ni kitu ambacho kweli kitakapokamilika kitakuwa kimetoa Tanzania kwenye nchi za zinazoendelea na kuileta Tanzania kwenye nchi zilizoendelea. Amejenga bwawa la Nyerere. Bwawa lile sasa litatufanya sisi Tanzania tutoshelezwe na umeme na baadaye tuuze hata nje. Tutawauzia wa Kenya, tutawauzia wa Zambia ambao, na alafu nenda katika nchi wapi utakwenda ukute hakuna alama ya Magufuli.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.